Asante sana Mheshimiwa Dr. Kafumu. Nilikuwa nimemtaja Mheshimiwa Zainab Mndolwa, atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Mary Nagu. Mheshimiwa Kanali Mstaafu Masud Ali Hamis ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ili nami niweze kuchangia katika wizara hii ya Viwanda na Biashara. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kunipa afya njema kwa siku ya leo kusimama katika bunge hili tukufu ili kutoa mchango wangu. Napenda kuwapa pole ndugu zetu wote waliopoteza ndugu zao, wamefiwa kwa kutokana na korona na maradhi mengine. Naomba Mwenyezi Mungu awe na moyo wa subira, na kifo kinapangwa na Mungu na kila kifo kina sababu. Kwa hiyo naomba wawe wastahimilivu katika kipindi hiki, isipokuwa tuwaombee kwa Mungu wapozipumzishe roho zao mahali pema peponi. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka jana hapa nilichangia katika bajeti hii kuhusu wafanyabiashara kulipa kodi kabla ya kuanza biashara zao, kwamba walikuwa wanalipa kodi kabla ya kuanza biashara. Lakini katika mchango wangu ule, nashukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa ufafanuzi baadaye na kutoa maelekezo kwamba watu wapewe grace period at least ya miezi 6 ili wafanye biashara kisha waweze kukadiriwa. Nashukuru kwa hilo Mheshimiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, Dar es Salaam ni kitovu cha biashara katika nchi yetu hii, na ndio maana rais wetu ameona kuwa kuna umuhimu wa kuendelea na shughuli zetu za kawaida. Katika pato la taifa, Dar es Salaam lina mchango mkubwa sana kuchangia. Mheshimiwa Naibu Spika, lakini Dar es Salaam sasa hivi biashara zimedorora, hakuna mzunguko wa fedha. Soko kubwa au wateja wakubwa ni kutoka nchi za nje na mikoa ya jirani. Tulikuwa wanapata wateja kutoka Kongo, Zambia, Malawi na pia visiwa vya Komoro na ndugu zetu wa Zanzibar na mikoa yote ya Tanzania bara wanategemea Dar es Salaam katika shughuli zao za kibiashara. Lakini ieleweke kuwa wafanyabiashara hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, walipewa makadirio ya kulipa kodi. Mwezi wa 3 wanatakiwa walipe kodi, wa 6, wa 9 pia wa 12. Lakini kutokana na janga hili la corona, Mheshimiwa Naibu Spika, ningeomba Wizara ya Fedha na Wizara ya Viwanda ikae kwa pamoja ione haja sasa ya kuwasaidia wafanyabiashara wetu hawa, kwa sababu itakapofika mwisho wa mwaka, endapo hawatalipa kodi hizo ambazo walishakadiriwa, watapewa faini na masuala ya corona itakuwa baadaye mpaka uandike barua. Kwa hiyo naomba kwa hili serikali ilichukue na ione haja ya kuwasaidia wafanyabiashara wetu hawa, ni kwa Dar es Salaam na pia kwa Tanzania nzima. Mheshimiwa Naibu Spika, swala lingine ni kuhusu sukari ya viwandani. Wenzangu wamezungumzia sukari hii ambayo tunatumia majumbani, lakini mimi nazungumzia sukari ya viwandani ambayo inatumiwa na wale wenye viwanda wanaozalisha soft drinks, wengine pipi na biskuti. Mheshimiwa Naibu Spika, tulitembelea viwanda vingi ambavyo vinatumia sukari hiyo, lakini changamoto kubwa iliyopo ni kwamba kuna 15% withholding tax ambayo inachukuliwa na serikali ili kushikilia kwamba ile sukari iende kutumika kwa matumizi yaliyokusudiwa. Mwisho wa siku huwa wanarudishiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa hivi ni takriban miaka 4 mfululizo malipo yao ni ya kusuasua, na wakati tunatembelea wakati huo hivyo viwanda, Mheshimiwa Waziri alikuwa ni makamu mwenyekiti wa kamati ya viwanda na biashara. Changamoto hizi anazijua na kwenye kamati tunazizungumzia. Mwisho wa siku tuliomba basi tujue status ya kila kiwanda na malipo yalipofikia, lakini mpaka tunafika hapa kwenye tunawasilisha bajeti hakuna chochote wala maelezo yoyote. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Waziri atakapofika hapa ku wind up atueleze ni kitu gani, kizungumkuti gani kinakumba serikali kuwalipa fedha zao wale wenye wanaotumia sukari ya viwandani, kwa sababu ni haki yao. Baada ya matumizi wanatakiwa waandike ripoti na pia wapige hesabu warudishiwe fedha zao kama zilivyo, lakini wamekwamisha biashara, mitaji imeshikiliwa na serikali. Mimi natambua kwamba serikali nia na madhumuni ni kuwawezesha na kuwasaidia wenye viwanda na wafanyabiashara kwa ujumla, lakini isiwe serikali kwamba ni kikwazo ambacho wafanyabiashara hawa wanalalamika mitaji yao imeshikiliwa, pato la taifa linapungua, pia inafikia wakati mpaka kupunguza wafanyakazi na mitambo mingine imesimamishwa, tumekagua tumeona. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Naibu Spika, swala hili lifanyiwe kwa umakini, walipwe fedha zao ili waweze kuzalisha kwa wingi na kuleta pato la taifa la nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, pia ipo haja ya kufungamanisha kilimo na biashara. Watu wetu au wananchi wanalima kilimo kwa mazoea. Ningeomba waziri wa viwanda na waziri wa kilimo wakae waone sasa viwanda vile vinavyohitaji raw materials Au mazao ni mazao gani yanahitajika kwa kiwanda gani, ili kuweza kuwahamasisha wale wakulima walime, ili wajue kabisa soko litapatikana eneo gani, ili sasa wawe Tanzania iweze kupata tija, pia pato la taifa lipatikane kwa kila Mtanzania, viwanda viendelee kuzalisha kuliko kutegemea raw materials kutoka nje ambazo wakati inaingizwa na kufanywa kazi ile product inakuwa bei kubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kipekee kabisa napenda kumshukuru pia waziri kwa juhudi zake. Nimeona janga hili la corona jinsi anavyojitahidi kwenda kwenye viwanda mbalimbali vya sanitizer kuweza kuona jinsi gani watengeneza kwa wingi na pia barakoa. Lakini mheshimiwa, kuna changamoto kutokana na hotuba ya rais wetu, wapo wenye hofu kununua zile barakoa za madukani, na ni kweli kabisa, kwa sababu ile barakoa ukinunua kwenye boksi unajua country of origin inaonyesha, lakini yenyewe ukiiona haina nembo, yani mlaji wa mwisho hajui hii inatoka wapi, au mtumiaji wa mwisho. Kwa hiyo nashauri Mheshimiwa Waziri, viwanda vyetu vinavyozalisha hizi barakoa ziweke nembo, angalau hata kikaratasi kiandika made in Tanzania, angalau mtu hata akinunua anajua inatoka nchi gani, kwa sababu sio wote, Mheshimiwa Naibu Spika, wana uwezo wa kununua boksi zima lile. Kwa hiyo naomba mtu atakavaa ili awe comfortable. Sasa hivi kila mtu ana hofu kununua za dukani, hajui inatoka wapi. Na sasa hivi mtu ananunua kwa moja, uwezo wa kununua boksi 200,000, 150,000 hana uwezo huo. Kwa hiyo nakuomba Mheshimiwa Waziri, wakati unatembelea vile viwanda, tunashauri country of origin iwe labeled hapo kwenye pembeni ya hiyo barakoa, ili watu waondokane na hofu, kwa sababu wengine wanaona kabisa hizi za madukani ndio zinazidisha, hizi za madukani labda ndio zinavimelea. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Waziri, utakapotembelea viwanda, najua sisi wanakamati hatuna muda tena wa kutembelea, ni wewe ambaye utaenda ulifanyie kazi kwa umakini. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, swala lingine ni kuhusu viwanda vilivyobinafsishwa. Ni takriban viwanda 156 vimebinafsishwa, na tunajua nia na madhumuni ya serikali kuvibinafsisha viwanda vile ni kuweza kuzalisha na kuleta tija, kuleta ajira, pia kuleta pato la taifa. Lakini viwanda vingi, Mheshimiwa Naibu Spika, waliovichukua wamevitelekeza, wengine wameviacha kama vilivyo, hawaviendelezi. Lakini kwenye kamati wamekuja wameelezea kwamba serikali inajitahidi kuvirejesha ili kutafuta wawekezaji wengine. Tatizo linakuja, kuna kipengele ambacho kimekosekana katika ile mikataba, ambacho kile kwamba hata kama akishindwa kukiendeleza serikali tena haina haja, yani haiwezi kuchukua kwa mara moja. Kilichobaki sasa hivi, Mheshimiwa Naibu Spika, wenye wamiliki wengi wameipeleka serikali mahakamani. Kwa hiyo ndio maana ni utaratibu, ni sheria inabidi warekebishe kile kipengele na kuona kwamba wakati wanawekeza ule uwekezaji unatakiwa uwe wa makini, lakini pia ule kipengele kiwekwe kile ambacho kitasaidia endapo mwekezaji akishindwa, serikali iweze kuchukua kwa urahisi. Mwisho dakika moja, Mheshimiwa Spika, nawashukuru wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, nakishukuru chama changu cha wananchi CUF kwa kunichagua na kuwakilisha kwa muda huu mfupi, lakini nawaahidi insha Allah, mimi wenzangu wametoa nia na mimi nitagombea jimbo la Temeke kama mbunge wao, nitarudi na nitashinda kwa kishindo. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Spika.
Mheshimiwa Zainab Mndolwa, hilo jimbo ulilotangaza nadhani kuna mtu atakuwa anajisikia kukupa taarifa, sema umemaliza muda.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.